Nilichojifunza nyinyi kwenye hii tume, la kwanza, hamfanyi vikao vya pamoja. Hamfanyi. Kila mtu amejifungia na utaalamu wake. Mimi ni mtaalamu, mimi ni engineer, sijui mimi ni mtawala, kila mtu na mambo. You are not working as a team, na hamna vikao vya pamoja vya kutathmini tunataka kwenda wapi. In that case hamwezi kufanikiwa hata siku moja, kwa sababu kila mtu anaimba wimbo wake. Mna bahati mbaya, wengi mlikuwa ni idara ya umwagiliaji, mmekulia huko. Sasa mmebadilishwa, sasa ni tume. Kilichobadilika ni jina, watu ni wale wale, tabia ni zile zile, utendaji wa kazi ni ule ule. Kwani mmeongeza sasa, zimekuwa ni PhD zile ilipoitwa tume zikawa zote ni PhD? Haina maana hiyo. They're the same people. Kwa hiyo hapa nachokiona kwamba mabadiliko ya kifikra bado hamjabadilika, wala hamjajielewa tofauti ya idara na tofauti ya tume, hamjaiona. Kama ukikuta unamsimamisha dereva, unamwambia unafanya kazi gani, hawezi kusema. Anasema mimi naendesha gari, unajua kabisa tayari ana matatizo. Ukimsimamisha mtu wa kumbukumbu ukamwambia unafanya kazi gani, mimi natunza tu kumbukumbu, maanake haja integrate kazi anayoifanya na majukumu ya taasisi anayofanya kazi. Kwa watu wanaojua, ndio maana Rais Reagan alipoenda kutembelea NASA alimkuta mtu anafagia pale, ni mhudumu. Yes sir, what are you doing here? Akasema, I'm facilitating people to go to the moon. Yeye kazi yake ni kufagia, lakini kwa sababu ile NASA kazi yake ni kwenda kwenye anga za juu, kwa hiyo yeye kazi yake anafagia kufacilitate watu waende wapi? Mwezini. That is the proper answer. Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza, mkurugenzi, lazima turudishe utamaduni wa kwanza wa awali kwamba kila baada ya miezi mitatu watu lazima wakutane, tuwe na mkutano wa pamoja kuangalia na kutoa ripoti. Kipindi cha miezi mitatu tulipanga kufanya yafuatayo, tumefanya mpaka hapo, tumekumbana na changamoto, tufanyeje? Kila mtu aelewe. Hiyo ndo taasisi ambayo watu wote wako integrated, wanafanya kazi moja. Dereva anaendesha gari, anaendesha gari ili iweje? Anachangia nini katika malengo ya taasisi? Mtu wa procurement anachangiaje hii taasisi iweze kufanikiwa? Ndio maana mimi nikawauliza nyinyi, sheria inasemaje? Sheria ya mwaka 2011 maelekezo yake ni tofauti na marekebisho tuliyofanya mwaka 2016. Na usipoangalia watu watakuwa wanatumia yale ya mwaka 2011 tuliorekebisha, wanasema ndio matakwa ya sheria. Ipi? Kwa hiyo mimi naomba muanze kubadilika. Kama uko kwenye taasisi huwezi kutaja dira, huwezi kutaja dhima, huwezi kutaja malengo makuu ya taasisi, huwezi kutaja mambo mnayoamini yatawafikisha huko, core values, then you are in a wrong organization. Uko kwenye taasisi ambayo huelewi kwa nini uko. La sivyo, walio wengi hapa watakuwa hawana kazi asubuhi mpaka jioni. Kazi yao kubwa watakuwa ni kupiga michapo na majungu. Katika maeneo kama haya majungu yatakuwa mengi, migawanyiko mikubwa, kutukanana, kusemana, kuandikiana barua za uongo huko kwenye nani. Kwani barua ngapi tunazipata kutoka kwetu? Siku nyingi. Na hiyo inaonyesha people are not busy. Kwa hiyo hili lazima mbadilike, muanze kufanya hayo. Msipofanya tutawalazimisha kufanya. Sisi tunayo mambo ya msingi kule, tunataka usalama wa chakula na lishe kwa Watanzania. Wewe unataka kuchangia nini kama tume? Mpango wako ni nini? Mnataka muaddress nini? Tunasema kilimo kichangie kwenye pato la taifa. Sasa hivi ni asilimia 29.1. Tunasema alafu ni asilimia 30. Tunachangia pia asilimia 30 ya fedha za kigeni. Nyinyi kama tume mnataka kuchangia nini? Mnataka nini kifanyike, kitokee ili nyinyi muwepo? And that is the justification we want to hear from you. Mimi ningewaelewa mngesema sisi lengo letu tunataka, tumeona kilimo kinachangia asilimia 30 kwenye pato la taifa, kinachangia asilimia 30 kwenye fedha za kigeni, kinaajiri asilimia 66, asilimia 65.5 ya Watanzania, kinachangia asilimia 66 kwenye viwanda. Tunataka Tuboreshe hapa kilimo hiki kichangie asilimia 45 ya pato la taifa. Kwa hiyo na hii tutaifanyaje? Sasa mimi ningekaa hapa kuwasikiliza. Tunachotaka kufanya, tunataka kufanya 1, 2, 3 ambao zitachangia hivi na mapato na itaonekana mabadiliko haya. Tungewaelewa. Hauwezi ukaja hapa mnaimba, mimi nimewaangalia sura mnapendeza vizuri, lakini sikuona mikakati. Sijaona, na sijaona kama mmejiandaa kuchangia kwenye Wizara ya Kilimo.